Believer to walk in or to know is the conduct of walking in power. Hallelujah. Yani the work of any believer that is necessary, is necessity to any believer, is to walk in power. For the main title or the main subject of today is walking in power, which is a conduct of a believer ambayo tunaitazama. Kwa hiyo kama umeandika tu the conduct of a believer, iache hivyo hivyo, ila kitu tunachokiangalia ni walking in power. Walking in power. This is the main conduct of any believer. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma kwenye Marko 16 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 20, tutasoma mstari wa 16, anasemaje? Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kiswahili kiko shallow. Let us read in English. Anasema hivi, and these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. Say, tell your friend, devils. Anayezungumzia hapa ni mwamini, a believer. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. They will cast out what? Devils. Manake any believer, he or she has the capacity to cast out devils. Anaposema devils, manake ni nini? Wote vibaraka wa shetani na shetani mwenyewe. Any believer, ishara hizi zinafuatana nao. Yaani manake ni mwamini, unao uwezo, unazo nguvu za cast out demons. Ndio maana hata kama umetoka kuokoka saa hii, hauneni kwa lugha, yaani hata kama umetoka kuokoka dakika hii hapa moja, umetoka kufanyaje? Kuokoka. Dakika inayofuata ukakutana na mtu mwenye pepo, you can cast out devils. Why? Because as a believer you have the authority because Christ is dwelling in you. Christ is in you. So when it's in you, he makes the power of God to start operating in your life. Hallelujah. So the guarantee for you as a believer to walk in power, first of all, is when you have Christ. So because you have Christ, anasemaje? Atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa na magumu kuliko yale tuyawazayo na tuyaomba, kwa nguvu ile itendayo kazi ndani yetu. So the working power is in you as a believer. This working power does not dwell in a prophet or in an apostle or in a teacher, but it dwells first of all in a believer. So the guarantee for the power of God to dwell in you is you to be a believer, not a prophet, not an apostle, not anyhow, not anyone, but just be a believer. Hallelujah. Ile kwamba tu wewe ni mwamini, nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Ile kwamba wewe ni nani? Ni mwamini. Ukimwi unaweza ukapona. Hallelujah. As long as you are a believer, you are a what? You are a believer. Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Napenda neno hili. Halijasema ishara hizi zitafuatana na mchungaji Alexander. Halijasema ishara hizi zitafuatana na Sia Salvation. No, but these signs shall be abiding with people who believe, who is a believer. Hallelujah. Kwa hata kama wewe ni kiongozi wa serikali, my God, hata kama sasa mimi tu ni mfanyabiashara, as long as you are a believer. Raso tupaha. Mera kana zuva antelege behes. Devils shall be casted out. Sickness shall be healed. Anything that is hard. Yeye watu wanaosema hivi hayawezekani kwa akili za kibinadamu. Alipomwamini, alipo nani? Muamini. Kwa sababu huyu kuenenda kwake, kutembea kwake ni katika nguvu. Maana yake ni nini? Watu ambao wanasema imeshindikana, maana yake kiwango chao cha nguvu kimeishia hapo, uwezo wao umeishia hapo. Lakini kwa mwamini kutenda kazi ndo kunaanzia hapo sasa, kwa sababu he is operating, he or she who is a believer is operating in the power beyond this world. Hallelujah. So when you are operating in the power beyond this world, what happens? Where the world says this is impossible, that is where you start to say this is impossible. Yaani pale ambapo dunia inasema hili haliwezekani, kwa sababu wewe nguvu ulionayo na inayotenda kazi ndani yako sio ya duniani hapo. Maanake inayo uwezo wa kutenda hapa duniani na huko mbinguni, na any universe, any realm ambapo Mungu anaweza kukuinvite, anaweza kukuweka hapo. You have the power to make changes everywhere. You have the dunamis, the power to cause change anywhere. Hallelujah. Kwa ikitokea Pastor amekutana na watu wanaosema hivi, unajua bwana, mimi nipo kwenye cancer stage 4. Haiwezekaniki kupona madaktari. There is a report of people who have just the power of knowledge. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza 1:17. Ngoja tusome jambo hili niwaonyeshe jambo. Tunasoma jambo hili ili niwaonyeshe jambo. We are reading this script so as I can show you something. Biblia inasemaje? Inasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Sasa don't be confused with baptism since we are not here about baptism. Haleluya. Anasema hivi, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. He was sent to do what? To preach the good news. Ehe. Anasemaje? Wala si kwa hekima ya maneno. Ehe. Msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Alafu anasema Kristo aliye nguvu na hekima ya Mungu. So Christ, Christ, Christ. Haleluya. Kristo ni nini? Kristo ndo hekima na nguvu ya nani? Ya Mungu. Ukiendelea kusoma mstari wa 18 hapo unaweza ukaelewa hicho kitu. Haleluya. Christ is the power and wisdom of God. Haleluya. Yaani Christ anasema Kristo aliye nguvu na hekima ya nani? Ya Mungu. So if Christ is the power and the wisdom of God, wewe uliye na Kristo, nguvu ya Mungu, kuna jambo lolote ambalo linashindwa kufanya? Yaani there is anything which the power of God cannot provoke, cannot change. Kitu ambacho kinatakiwa kibadilike, lakini kikawaida hakibadiliki, hakitaki yani. Yaani kuna vitu tuna vyenyewe havitaki. Not when hicho kitu kinatokea mbele yangu. Haleluya. Na wewe uliyeko hapo, sema katika jina la Yesu, ninakiri ya kwamba jambo lolote, hali yoyote iliyo ngumu itakayotokea, itakayokuja mbele yangu, because I have Christ and I have the wisdom of God, nothing shall stand that cannot be changed, that cannot be provoked in the mighty name of Jesus Christ. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Kwa unaona hichi kitu? Na Paulo huyu huyu ndo anayekuja kusemaje? Anasema hivi, kuhubiri kwangu hakukuwa katika dalili. Hakukuwa katika nini? Katika maneno ya nini? Ya ushawishi, bali katika dalili za nini? Za Roho. Haleluya. Paulo ndo mtu ambaye anakuja kutuambia jambo la msingi sana. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, First Corinthians chapter 4 verse 20, anasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. The kingdom of God is in power, not in mere words. Not in what? Not in mere words. Not just in words. The kingdom of God is in power. So if the kingdom of God is in power, what are the citizens of the kingdom? Any people who are in this kingdom, also, if the kingdom is in power, it means even the citizens, even the belonging, anything that is abiding with this kingdom must also have power. That's why, in order for you to be in the kingdom of God, you are qualified to be in the kingdom of God by what? By faith. Oh, and by faith you become a what? A believer. So as a believer, your conduct is to walk in power. Kwa sababu utambulisho wetu ni nguvu. Kwa huo ndo mwenendo wako. Sasa wewe ukiwa hauna nguvu, hautembei katika nguvu, tunajiuliza, na wewe ni wa mlengo huu au umejiingiza kwa siri kukaa katikati yetu? Haleluya. Yaani katika kitu ambacho unapaswa ujichunguze, ujiangalie kama muamini. Ukiona wewe haudhihirishi nguvu, utasikia unajua, mimi Mungu amenipa tu kufundisha. Yesu alikuwa akifanya na kufanya. He was doing and teaching. And Christ is elevated. Yaani yeye ndo kielelezo chetu. Wewe mwenzetu ambaye unasema wewe unafundisha tu. Sio hivyo. Yaani wewe you are not a believer. You are not of Christ. Yaani if you say you are just teaching, you are not of Christ. You are not even a believer. Because what you are believing is not real. Your belief, your faith must be accompanied with the demonstration of power.
You can demonstrate the power even in teaching. Yaani hata wewe kusema mimi nafundisha tu. Mafundisho yangu kama unafundisha uponyaji. Wewe sema hivi, mimi nafundisha tu. Kama unafundisha tu, you must even have the capacity, the power. When you teach kwamba Jesus Christ can heal, people are healed even you without touching them. Wewe unafundisha. Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Because I have seen those demonstrations. You are teaching, people are receiving the healing. Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So the conduct of a believer ndio kitu ambacho nataka tukiangalie kwa dakika chache na kwa muda mchache sana. Bwana asifiwe. The conduct of a believer. Kutembea kwa mwamini. Kuenenda kwa nani? Mwamini. Yesu ambaye ni kielelezo chetu. Yesu ambaye ni nini? Ni kielelezo chetu sisi. Alifanya mambo makubwa. Alidhihirisha nguvu. Alifanya vitu, alitembea kwa nini? Kwa nguvu. Unaona Yesu alivyokuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kule wapi? Nyikani. Haleluya. Ameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwanza tunajua hata Yesu kabla hajaenda nyikani, kabla hajawa baptized, bado he had the capacity to provoke and perform a miracle. Haleluya. Ameenda harusini huko. Haleluya. Yaani that is to show you something. Yaani ni kukuonyesha jambo moja. Unajua kuna ile watu ambao wanasema kitu kimoja, nataka nikiweke hichi kitu sawa. Kuna mtu anasema hivi, unajua mimi nina upako tu pale ambapo niko madhabahuni. Yaani I have an anointing when I am in altar. Sasa huyu mtu nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambaye yeye upako unafanya kazi tu akiwa yani yuko kwenye, kama ni madhabahuni, si wanaitaka madhabahu, hadi hapa mbele watu wanaita madhabahuni. Haleluya. Sasa nataka nitolee mfano huu. Mtu akiwa mimi nitumie neno podium. When you are in a podium ndio unasema nini? Ndio nguvu zinadhihirika. Sasa nataka nikuonyeshe wewe, there is something you are missing, and that thing which you are missing I will show you today. Yaani mtu ambaye wewe ukitoka hapo nje ukikutana na mtu mgonjwa huwezi kumwombea akapona. Ila ukiwa hapa utamwombea na akapona. Hivi mnajua hicho kitu kipo? Do you know that thing is, yaani kuna mtu akiwa hapa anafundisha, anahubiri, ataombea wagonjwa watapona. Sawa sawa. The healing anointing will be manifested. Lakini akitoka nje hawezi kuponya. Do you know the reason? The reason ni kwamba huyu mtu yeye ana nguvu inayotenda kazi ya kubadilisha vitu ambayo tunaita dunamis. Dunamis is the power which you just generate for ministration. Yaani kwa mfano mimi ninapokuja kufundisha sasa hivi, I can pray and generate the power for ministration now. Lakini baada ya kumaliza nikaondoka huko, ninasubiri tena mpaka litukie tukio lingine litakalo nifanye nikahudumie watu, ndo ninaenda kuomba tena kujiandaa. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawatofautisha, ndio kitu ambacho kinawatofautisha waamini, na hicho ndio kinachofanya mwenendo wa mwamini Sia na mwenendo wa mwamini David uwe tofauti. Hallelujah. But an effective conduit of a believer, an effective conduit of a believer, unapaswa uwe ni mtu ambaye you are generating the power. Yani, I will show you this line which you are supposed to live. Yesu, mimi nilichokipenda kwenye maisha ya Yesu, na nilikuja nikaconclude jambo moja kwamba kwa mimi sasa kwamba huduma au utumishi sio pale unaposimama tu kwenye altar au kwenye podium kama hivi, but ministry is a daily lifestyle. Haleluya. Huduma ni maisha yetu ya kila siku tukiwa tunamdhihirisha Kristo. Kwa mfano, umekutana na mtu ambaye ni mgonjwa. Yesu naona alikuwa akitembea, mara anatembea anakutana na vipofu anapiga kelele. Yesu mara alikuwa anatembea anaenda mahali wapi? Pengine yuko na ajenda zingine, watu wanapiga kelele, vipofu. Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Na pale hata kuna watu wanawezekana wanasema kaeni kimya, mnapiga kelele, mnamsumbua mwalimu. Lakini Jesus knew for this reason I came and I must be prepared. Paulo anapowaambia watoto wake, uwe tayari kwa wakati ufaao na usiofaa. Even you must be ready yani uwe tayari kwa wakati ufaao na usiofaa kudhihirisha nguvu kama mwamini. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Yani you must be ready. In order for you to be ready, there is a lifestyle you must live. Tutaangalia hizo lifestyle hata kwa Yesu aliishi na kwa watu wote ambao walidhihirisha mambo makubwa, waliishi maisha ya namna hiyo hapo. Bwana asifiwe. Hallelujah. So the conduct of a believer, the conduct of what?
Believer, lazima uwe ni a demonstrator. Hallelujah. You must be a demonstrator. When people sees you, they see power. Watu wakikuona wewe wanaziona nini? Nguvu. When you move, the power is manifested. When you appear, the power is manifested. Hallelujah. Yaani wewe ukitokea tu, ukionekana tu, nguvu zimefanyaje? Zimeonekana. Nguvu zimetokea. Bwana asifiwe. Something always is moving around you. When you are WALKING IN POWER, always something is shifting. Always something is changing in your life. Bwana asifiwe. Tuko pamoja na hapo ndio mtu ambapo anaweza akakutana hata na wewe. Au yaani unashangaa sema sielewi tu. Ila tu nimejisikia nije, naamini wewe unaweza ukanisaidia. Haleluya. Nakumbuka siku moja tukiwa nyumbani, ni wiki moja si imepita pale tunapoishi, maeneo tunapoishi. Nimetoka zangu, si nimetoka wapi huko, narudi mchungaji ananiambia kuna mdada anakutafuta. Haleluya. Kuna mdada anafanyaje? Anakutafuta. Nikasema, ah, mdada ana sifa gani? Hebu muelezee, maana hili ni jambo la ajabu. Mimi natafutwa na mdada, yaani what is he looking for me? Haleluya. Asije akaa kama mke wa nani? Wa Potifa. Haleluya. Sasa nikasema, and I am Joseph by the way. What is he looking for me? Si haukuwepo, tukakwambia unapita na mambo mengi. Haleluya. Nikasema, nikaambiwa ananitafuta. Sasa okay. Kesho yake akatukosa tena. Haleluya. Lakini alikuja majira fulani, ilikuwa saa 3 almost, nafikiri kuelekea saa 4, akaja akatupata hiyo siku. Baada ya kutukuta akaniambia, kaka yangu, mimi nina changamoto sijui na nini na nini, labda nikuelezee, mimi sikufahamu na nini, ila nimeona tu wewe unaweza ukanisaidia. Umeona nini? The power. Hallelujah. Because when you have the power to cause change, hivyo nafikiri wewe unaweza ukaenda kumuomba mtu fedha, mtu ambaye wewe unaona kama yaani hata muonekano wake hauoneshi, hausupport kama ana fedha. Si ndio hivyo? So, yani when you have hallelujah. Ukisoma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Hallelujah. Wimbo Ulio Bora. Pale anazungumzia kuhusiana na manukato. Kuhusiana na nini? Na marhamu. Anazungumzia mambo ya manukato na anasema hivi, wanawali wanapendezwa, wanavutiwa na manukato. Do you understand? When we talk about manukato pale, alikuwa anazungumzia about the glory and the anointing. So when you have an anointing, when you have glory, you have the power to pull people. Hallelujah. Ndio maana binti na kijana, wewe ni kweli, yani unajua tunaposema wewe ni mzuri wa uso, wewe ni mrembo. Let me tell you one thing. When you have glory, that beauty is multiplied. Hallelujah. So you are beautified, you are glorified even by the glory of God. Bwana asifiwe. Kwa huyu mtu wa Mungu akaja. Sasa ukijiuliza ni kwamba ni nini kilichomfanya akaja kwetu? Yani we don't have a physical explanation, but we can just say as a believers we are WALKING IN POWER. So because we are WALKING IN POWER, we are the court of heaven here on earth. So we can bring the judgment. Kwa akanieleza mambo yake. Kwanza nilikuwa nasema sijui hata nikasema muda umeshaenda sana kuwahudumia wanawake usiku huu. Nikasema muda umeenda. Nikasema labda jambo lako nini? Akasema labda nikueleze wewe uone utanisaidia nini. Nikasema nakusikiliza. Akanieleza bwana. Akaniambia anashindwa kulala. Akilala nyumbani kwake anakosa amani na nini, yani hadi aondoke, anakaa kula inabidi aondoke, basi bora kalale hata Ilemi kwa mama yake. Nikasema ndo hili jambo, twende ndani nikakuprophesy. Yaani hapo sikusubiri kwamba ngoja nikajipange nitafute upako sasa wa kumhudumia. Katika hivi vitu, katika vitu ambavyo mimi katika yaani wewe ukikutana na mtu ambaye ana kesi za kutokulala, sijui anasumbuliwa na nguvu za giza zinamsumbua silale, hiyo ni kesi nyepesi sana. Kwa nini? Biblia inasema Mungu anampa mpenzi wake usingizi mzuri. Kwa jambo la kwanza wewe unapaswa tu uokoke ili Bwana akupe wewe ukishaokoka unakuwa mpenzi wa Bwana, utalala usingizi mzuri. No, yani kuna vitu ambavyo I am led for that. I have encountered people of that kind. Nishawahudumia. Kwa huyu aliponieleza habari yake nikasema, hiki data ni nini? Akaniambia, oh, tulienda kwa mtu. Nikasema mtu gani? Sema mtu. Tulienda kwa mtu.
Walienda tu kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, ile hali ni kama ikatulia siku mbili tatu, basi ikarudi. Haleluya. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. So let us return here in the conduit of a believer. Tuko pamoja George. Kwa George ukitokea, haleluya. When you appear, all powers of the kingdom of darkness shall disappear. Niliwaambia siku moja, anything that came suddenly in your life by the power of darkness, when you appear as a believer, or when the power of God appears, also that thing will disappear suddenly. Yaani kitu chochote, nini simeangalia Prophet Suddenly. Sasa mimi nawaambiaje, when the power of God is provoked or is manifested anywhere. Unajua mtu ambaye, unajua watu wachawi ni wajinga na nguvu za giza ni wasumbufu sana. Unashangaa mtu alikuwa tu vizuri, mara ghafla unaambiwa mtu ni mgonjwa. Yaani ghafla, sema ghafla. Yaani ni kitendo kilichotokea ghafla. Mtu aliyekuwa mzima sasa sio mzima tena. Sasa kwa hivyo hivyo ilivyotokea kwa ghafla, tunavitowesha vitu hivyo katika jina la Yesu. Sema ninakiri ya kwamba kwenye maisha yangu na kuenenda kwangu, vitu vyote vilivyoingia kwenye maisha ya watu kwa ghafla kupitia nguvu za giza, nitakapotokea mimi na kupitia maisha yangu, vitu hivyo vitatoweshwa kwa ghafla na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Nakiri ya kwamba kwenye maisha yangu, kuenenda kwangu, vitu vyote vilivyoingia kwenye maisha ya watu kwa ghafla kupitia nguvu za giza, itakapotokea mimi kupitia maisha yangu, vitu hivyo vitatoweshwa kwa ghafla kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Hivyo ndivyo ilivyo. Unafikiri Yesu anapotokea ng'ambo ya Wagerasi, yule mtu wa ng'ambo ya Wagerasi, nafikiri mapepo yalianza kuingia kwa mkataba kwamba sasa Bwana tunataka mkataba, makubaliano, wakawa wanasumbuana proposal. No, those demons came suddenly, zikamuingia yule bwana akawa tormented. Kwa sababu unajua kwa nini nakwambia hichi kitu? Yule bwana wa ng'ambo ya Wagerasi hakuzaliwa na mapepo. Kwa unataka niambie kakiwa toka katoto kalikuwa na demons? Hapana. Yule bwana demons zilimuingilia kwa ghafla tu. Lakini when Jesus appeared, the demon started to scream. Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kabla ya wakati? Hey, yeah. Hallelujah. Tuko pamoja. Yaani yale mapepo yalikuwa ni na legality, yanajua hadi majira na nyakati, wakati gani ambapo Yesu atakuja. Sasa kama Yesu alitokea, demons, unajua zile tu akisema we are a legion, sisi ni jeshi. Pepo zaidi ya 1000 zimemkalia mtu. Jeshi limemkalia nani? Mimi kitu kilichonifurahisha ni kwamba haikuhitaji Yesu aseme hivi, nashusha jeshi la malaika. Ila as Jesus appeared, the demons were supposed to flee. Biblia inasemaje? Kama yeye alivyo mbinguni, ndio na sisi tulivyo. So if Jesus appeared and the demons fled, sasa wewe kama mwamini, when you walk in power, when you walk in the conduit of a believer, my friend, my dear friend, Christianity is not a religion. Ukristo sio dini. Haleluya! Ukristo sio dini. Tuko pamoja na wa Mungu. Ukristo ni udhihirisho wa maisha ya Kristo ndani ya mwamini. Na kuyadhihirisha maisha ya Kristo ndani ya mwamini ni kutembea katika nguvu, ni kudhihirisha nguvu. Huo ndio Ukristo. So any Christianity without power, that is just a mere people with religious mentality. Hallelujah. So as a believer, yaani wewe kama unasema mimi I am a Christian, we must see demons being freed. You are speaking in tongues, people are being healed. Ukisoma kwenye ile mstari wa 10, Marko 16 mstari wa 20, anasema nao wale wakatoka ambao ni waamini sasa, wakahubiri kote kote. Hawakuishia kuhubiri. Unajua kuhubiri kila mtu anaweza kuhubiri, si ndivyo pastor? Any person can preach. Lakini tunawatazama hawa waamini. Nini kile? Anasema Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa ishara zilizofanyaje? Zilizofuatana na hilo neno. So when they was preaching, God was working with them. Bwana alikuwa akitenda kazi pamoja nao. Unajua Bwana anayezungumzia hapa, Christ is working with them. So if Christ is working with them, maana yake when they are working, they are working with Christ.
Kwa kama pepo zilikuwa zinamkimbia Yesu, kwa sababu mimi ninapotembea kama yeye alivyo na mimi ndivyo. Kwa mapepo, unajua wana wale watu wa Wagerasi, I mean wana wa Skewa, si ndio hivyo? Wana wa Skewa walikuwa wakikemea pepo, na kile kitu ukisoma Biblia vizuri inasema walifanya hivyo siku nyingi. Kwa walikuwepo watu ambao wanafanya hivyo siku nyingi, hata kwa upendo kabisa. Naona nisikilize, kuna watu ambao wanajiita dini, sina shida nao, Waislamu. Waislamu hawatoi pepo, wana kitu fulani. Kuna neno ambalo limetumika pale kwenye ile Matendo ya Mitume, sijui wanalifanyaje pepo, wanafanyaje hilo neno? Wana kupunga pepo, hilo ndio yaani kupunga pepo. Nilikuwa nalisikia ndani yangu, ila I didn't had an assurance, ila kwa sababu na wewe analikumbuka. Walikuwa wanachokifanya wale ni kama wanalituliza pepo tu, sawa sawa, hawatoi nini pepo. Kwa wale wana wa Skewa na watu wengine walikuwa, usifikiri walikuwa wana wa Skewa, ilikuwa ni jamii ya watu wengi wanafanya kile kitu. Haleluya. Lakini sasa siku ya siku, sema siku ya siku, siku, kuna wimbo na wewe, siku ya siku, sijui unaimbaje, ila siku ya siku hivyo, there is a song. Sasa huo wimbo, mtu wa Mungu, sema siku ya siku, siku ya siku. Walivyokutana na demons zikawaambia, kwanza wakawa na cast out zile pepo, wanatoa mapepo kwa jina la nani? La Yesu na la Paulo. Mapepo yakasema, oya oya, nyie Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyie ni kina nani? As a believer, yani kama hauna Yesu, yaani hata rohoni wanakushangaa wewe ni kitu gani? Yani even you don't have an identity. Hallelujah. Paul, kitu kilichofanya mapepo yamjue ni kwa sababu when Paul appears, Christ appears. Hallelujah. Unajua sio kitu kidogo. Mapepo pale hayakusema hivi Yesu kwanza, kwa sababu tu alimtaja Yesu na nani? Na Paulo. Ila wangemtaja na Petro, mapepo wangesema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na Petro tunamjua, na Yohana tunamjua, nyinyi ni kina nani? Yaani ukiwa na Yesu, utambulisho wako rohoni umeshakuwa changed. Your status is changed. Hallelujah. Your status is changed. Ndio maana Yesu anasemaje? Mtatoa pepo kwa jina langu. Manake when you appear there, my God. Unajua mtu ambaye amepewa kuwa mwakilishi wa rais, akiapia yeye ni authority ya rais imetokea. Sasa wewe huku duniani you have Christ, you are the ambassador, you are the representative of God, of Christ. So when you appear, all the judgments appears. Tunapozungumzia kitu kinachoitwa ubalozi, haleluya. Ubalozi wa Tanzania ukiwa upo labda Cuba, haleluya, sema Cuba. Amen. Ubalozi wa Tanzania ukiwa Cuba, wewe nimeongelea hapo kwa nafikiri nisikilize mimi. Ubalozi wa Tanzania ukiwa Cuba pale, sawa sawa. When you go there, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaweza kufanyika wewe ukiwa Tanzania katika ofisi za kiserikali za Kitanzania, ukiwa kwenye ofisi za Cuba pale vinafanyaje? Unaweza kusaidika kama Mtanzania na huduma zote ukafanyaje? Ukazipata. Kwa sababu balozi ni mwakilishi wa rais. Kwa vitu vyote ofisi ya rais inapoweza kuvifanya Tanzania, wewe ukiwa ni mtu ambaye uko pale Cuba na ni Mtanzania, vitu vyote ambavyo ofisi ya rais inaweza kufanya unafanyaje? Unavipata. Tuko pamoja? Sasa ndo wewe sasa. Wewe ndo ofisi ya Mungu hapa duniani. You are the walking embassy of God here on earth. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu? Sasa I just need you to understand. Bwana asifiwe. Hallelujah. The conduct of a believer or the walk of a believer is walking. Kutembea katika nini? Katika nguvu. Na wanasema kuhubiri kwake hakukuwa katika nini? Maneno na ushawishi, bali katika nini? Katika nguvu. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Anasemaje? Hii ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Anasema na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kufikiri, bali katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. My God. Kwa hata imani yetu ipo katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukisema unaamini, inapaswa uwe unaweza kufanya Vitu ambavyo ni vya. Haleluya. Yaani anasema ili imani yenu isiwe katika nini? Katika hekima ya dunia, bali katika nguvu za nini? Za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na nikakitazama, nikaja nikagundua kuokoka tu na kuamini ni tendo linalohusisha nguvu. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Bwana asifiwe. Mwenye haki wangu anaishi kwa nini? Kwa imani. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu yeyote yule ambaye anaishi kwa imani, kwa sababu hapa anasemaje? Sasa ili imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Maana yake ukienda kwa imani unatembea katika nguvu za Mungu. Yaani walking in faith is walking in the power of God. Ndio maana anasemaje? Anasema hivi, mtu usipoishi kwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Haleluya. So if kama hauna imani hauwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni nini? Wewe ni mtu ambaye mwenye dhambi. Yaani wewe si mtu mwenye haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja na wazuri wa Mungu. For 2 minutes. So when we talk about the conduct of a believer, kutembea kwa mwamini or walking in power, haleluya, kutembea katika nini? Katika nguvu. Kutembea katika nini? Katika nguvu. Lazima tuangalie kitu kimoja. Yesu, yani you must learn to cultivate. Ni kipi kilichomfanya Yesu yeye akatembea kwenye nguvu? Kielelezo. Na Paulo akaja akasema hivi, nifuateni mimi kama vile ninavyofuata nani? Kristo. Ya nafikiri ni Yohana kama sio Petro akasema akasema Jesus ndo kielelezo, yani Jesus is our relevance. Haleluya. Yesu ndo nini? Ndo kielelezo chetu. Kwa hata kama ni katika mateso alikuwa anaelezea mambo ya kuteswa, kufanyaje na nini. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hata kama utateswa utapitia nini? Akawa anaeleza kwamba hata Yesu alipitia haya. Lakini katika yote haya hatuoni kwamba Yesu iliwahi tokea hata siku moja akaacha kudemonstrate power. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. For we must see what made Christ to be a demonstrator. Because as a believer, you must understand the way Jesus Christ walked. When you understand the way Jesus Christ walked, na wewe ukianza kutembea katika ule mwenendo, na wanasema always a giant follow the steps of giants. So if you want to become a giant, if you want to become a demonstrator of power like Jesus, you must also follow the conduct of Jesus. Hallelujah. Kwa pamoja na wazuri wa Mungu. Nakumbuka siku moja niliwaeleza huo mfano kwenye masomo yaliyopita. Tunamfahamu Daddy Gio. Hallelujah. Daddy Gio Adeboye, si ndio hivyo? Alisema siku moja Enoch Adeboye. Hallelujah. Alisema siku moja yeye, unajua katika watu ambao nyewe vijana hapa sidhani kama kuna mtu amefikisha miaka 30. Labda wewe hapo unanisikiliza. Hallelujah. Sasa wakati yeye ameitwa na Mungu akiwa na umri mkubwa kidogo, yaani kuanza kumtumikia kama mtumishi wa Mungu na nini. Pastor alikuwa anawafundisha kuhusiana na nini? Choice. Hallelujah. Kwamba success is a matter of what? Choice. And I have taught you, nishawafundisha kwamba there is no success out of Christ. There is no success out of you fulfilling your purpose. There is no success out of you living in the pathway of God for your life. Yaani hakuna mafanikio ambayo mbingu itayatafsiri na itaona mafanikio kwenye maisha yako ukiishi nje ya kusudi la Mungu. Ukiishi nje ya kufanya kile ambacho Mungu amekuumbia. Kwa hiyo unaweza kumiliki dunia nzima, yani wewe. Yaani kwa mfano kina Elon Musk mpaka sasa wana mipango ya yaani amefanya mapinduzi makubwa kwenye teknolojia, kwenye nini, safi kabisa. Lakini ikatokea Elon Musk akagoma kuokoka, mbingu hazitamhesabu kama mtu ambaye aliwahi kufanikiwa. Haleluya. Mbingu Success is, yani kama Elon Musk vyote anavyofanya ni vile ambavyo Mungu amemuumbia kuja kufanya kuwa mwana mapinduzi kwenye eneo la teknolojia. Heaven will count him as a success, not a failure. Tuko pamoja na wazuri wa Mungu. Haleluya. Sasa turudi hapa. Mbona watu mnanishangaa nini shida? Haleluya. Kwa let us return here kwamba ni vitu gani vilivyomfanya Yesu akafanyaje? Akawa ni mtu ambaye anatembea kwenye nini? What made Jesus Christ to walk in power, to be a demonstrator of power? Haleluya. Jambo la kwanza lililomsaidia Yesu kutembea kwenye nguvu na kudemonstrate ni kujijua yeye ni nani na yuko kwa ajili ya kufanya nini. Yaani knowing yourself. Yaani who are you and what have you came to do? Haleluya. Kwa sababu ukijijua wewe, you will be aligned in your position. Bwana asifiwe. So what made Jesus to walk in power and to demonstrate in power was to know himself. Kujijua yeye ni nani. Yesu alijua nafasi yake, alitambua nafasi yake na alikaa kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Sasa we kama mwamini, jijue kwamba we ni mwamini, jijue kwamba we ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tambua na ofisi ambayo Mungu amekuassign ya kutenda kazi hapa duniani, alafu ishi katika huo utambulisho wako, you will demonstrate. Haleluya. Kwa sababu kuna aina ya nguvu ambayo iko demonstrated pia na position. Yaani the position of, yani ile kutambua tu kwamba wewe ni mwamini, kuna kiwango cha nguvu unaweza kudhihirisha. Kutambua tu mimi ni mwana wa Mungu, there is a power you can demonstrate. Knowing that you are a prophet, there is a power you can demonstrate in the office of prophetic. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Hicho ni kitu cha msingi sana kufanyaje? Kufahamu. Ndio maana utagundua kama kuna wizara ya fedha, kuna wizara ya ardhi, sijui kuna wizara ya utamaduni. Kuna mamlaka ambayo wizara ya fedha inayo na kuna mamlaka ambayo wizara ya ardhi inayo. Sasa wewe ukitaka mambo ya ardhi nenda kwenye wizara ya ardhi. Ukienda kwenye wizara ya fedha hautapata kile ambacho unakitaka. Au unaweza nikasemaje, wizara ya fedha haina mamlaka ya kudemonstrate nguvu kwenye kila eneo. Pamoja watu wazuri wa Mungu. So the same applies. Ndio nasema mwili wote je ni jicho? Mwili wote je ni mkono? So if we are vessels, ni viungo katika mwili wa Kristo. When you know your position, unapoitambua nini nafasi yako vizuri. Yesu alijua yeye amekuja kufanya nini. Haleluya. Alijua amekuja kufanya nini na alikaa katika kile alichopewa kufanyaje? Kufanya. So one thing that will make you to keep walking in power and manifesting power is to stay in your course. Hallelujah. To stay in your course. Yohana Mtakatifu. Yohana Mbatizaji. Haleluya. Yohana Mbatizaji. Yohana nani? Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, kitu mojawapo kilichowahi kumfanya akafa vibaya. Haleluya. Akafanyaje? Akafa vibaya na akafungwa gerezani. Kwa sababu mimi ninaamini jambo moja. Yohana angeendelea na huduma yake na kufanya vitu hata kama Yesu yupo. Tuko pamoja. Lakini kitu mojawapo kilichomfanya Yohana akapitia yale aliyoyapitia, kufungwa na nini, mpaka baadaye anaanza kuwaambia wanafunzi wake, kamwambieni Yesu nimefungwa gerezani na nini. Angalia majibu ya Yesu. Yaani Yesu hakuhangaika kwenda kumtoa kule, ila akamwambiaje? Kamwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia, watu wanaponywa. Let me tell you one thing, my dear, my friend. When God has assigned you in a certain position na ukatambua nafasi yako wewe, kwa sababu zako tu sijui za kijinga, sijui niseme sasa ni za kijinga, by the way, ndio nasemaje, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Uka step out of your position, ukaingia kwenye consequences, mbingu zitakuacha ukusubirike hapo kidogo, hadi labda uje mkono wa rehema wa Bwana unaweza kaja ukakutoa, ila nje nao you will suffer the consequences. Haleluya. Unajua kuna watu wanasemaga hivi, nitafanya tu dhambi nitatubu, nitafanya tu dhambi nitatubu. My friend, my dear friend, I'm telling you the truth. Usiwe ni mtu wa tabia hiyo, usizoelee mambo hayo. Bwana asifiwe.
Hallelujah. So to stay in your position. Kaa kwenye nini? Kwenye nafasi yako. When you stay in your position, you manifest the power. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikieleza about the position. Wangapi mmewahi jiuliza kwamba yule mtu mbona kama mchungaji yule namuona tu kama ni wa kawaida? Wewe mchungaji unamwona kama ni wa nini? Ni wa kawaida. Lakini hujawahi ona watu wakiacha kwenda kuchungwa kwake. Unajua kwa nini? Achana na mazoea ya dini, si na taratibu za dini, ila kama huyo mtu Mungu amemwassign, amempa garment ya a shepherd. So people are going there because just that man is a shepherd. Yaani kwa sababu tu huyo mtu ni nani? Ni mchungaji. Kwa kinachowafanya watu waje ni ile garment tu bado ambayo yako nayo ya nini? Ya uchungaji. Kwa a position makes you to have a certain power. So know your position. Hallelujah. Tambua nini? Nafasi yako. Usije ukaanza kusema hivi, mimi ndo nabii, mtume. Of course you can manifest in all things. Yaani unaweza kuoperate kwenye vitu vyote, lakini kuna kila ambacho Mungu anataka kitende kazi zaidi kwenye maisha yako. Know that. Hallelujah. Ndio Biblia inasema sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za Mungu. We carry different graces. So know the graces you carry. Which grace do you carry? Yesu alijua mimi ndo njia, kweli na uzima. So when I appear, I am the life. Pasipokuwa na uzima, mimi nikitokea Yesu, uzima unafanyaje? Unatokea. Ndio maana alipokuwa anaenda kwa Lazaro hakuangalia. Yaani angalia, unajua ukitambua nafasi yako, you don't struggle. Yesu, Lazaro amekufa. Na wengi sana huwa wanasema Yesu alikuwa hajui kama Lazaro. Yesu alijua mapema kabisa kwamba Lazaro amefanyaje? Amekufa. Na hakwenda makusudi kwa siku ya kwanza. Unajua kwa sababu gani? Waisraeli au Wayahudi walikuwa na desturi moja. Yaani wana nadharia na mafundisho yao. Hiyo ni inaitwa elimu ya wanadamu. Wayahudi walikuwa wanafundisha kwamba mtu akifa, sawa, mtu akifanyaje? Yesu alienda siku ya ngapi kwa Lazaro? Siku ya nne. Walikuwa na nadharia kwamba mtu akifa ile, yaani si mtu amekufa leo, ile siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, wanaamini kwamba nafsi yake au roho yake ipo inazunguka zunguka, yaani bado haijapitia judgment, haijaenda. Kwa ipo ipo, kwa hiyo mtu anaweza akafufuka. Kwa ili Mungu Yesu ili sasa awaonyeshe kwamba which I am doing is not in your knowledges, is beyond. Ndio maana ilibidi aende siku ya nne. So when you are in your position, una relax. Pastor, unapaswa umtumikie Mungu kwa kurelax. Yaani you must serve God relaxing. Hallelujah. Yaani kumtumikia Mungu ni jambo la kufurahia. Kumtumikia Mungu ni jambo la furaha. It is not a burden. Hallelujah. It is not a burden. Yaani unajua kusema hivi, yaani it is not a curse. Unajua kuna mtu anasema hivi, yaani mimi utumishi nafanya basi, ila mimi nilikuwa sitaki kabisa. Yaani unajua mtu wa namna hii, it seems ni kama hichi kitu hafanyi, yaani sio matakwa yake, haja agree, yaani hataki. Ila wewe ni kweli unawezekana una ambition zako. Yaani you had your ambitions. Sawa? Having your ambition is not bad. Sawa sawa? Kwa kusitueleze kwamba mimi nafanya utumishi tu basi, yaani Mungu tu alitaka tu. That is not right somewhere. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa sababu Waswahili sisi Waswahili wanasema hivi, Mungu hakupi unachofanyaje? Unachotaka. Anakupa unachofanyaje? Unachokistahili. Sasa what you deserve is in your pattern for your life. It is not just something Mungu anaamua tu basi ngoja tu nimpe Alexander tu. Ah, no. Bwana asifiwe. So know your position. You will operate and you will relax in operation. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kuna wale watakatifu wa Mungu wanaosemaje? Wanasema whenever or wherever there is God's vision, there is God's provision. Hallelujah. Popote palipo na maono ya Mungu, pana nini? Pana uwekezaji wa Mungu. Bwana asifiwe. So just abide with God. Sasa tunapozungumzia provision, among the provision is power. Hallelujah. So as a believer, as a who? As a believer, when you become a believer and you know the vision of God about your life, you have a divine provision even for that.
Kwa the first thing is to know what your position. Umemtazama Yesu, alitambua nafasi yake. Anapaswa kuja kuokoa watu katika nini? Katika dhambi zao. Ndio hivyo. Ndio unaona Yesu alikuwa akitembea katika kufanya hicho kitu. Hatujawahi muona Yesu akianzisha kampeni. Ehe. Let me show you this. Hallelujah. Wangapi mnafahamu kwamba Yesu mara ngapi sana wana wa Israeli wamewahi kutaka wawe mfalme? Wayahudi mnajua walitaka Yesu awafanye mfalme. Yesu amezaliwa, Yesu ndio mfalme. Yaani wenyewe akili zao zilikuwa zimezoezwa kwamba namna pekee unaweza ukawakomboa watu is when you become the king. Kwa sababu ndio mfumo Mungu zamani, mfumo wa kuwakomboa na kuwaokoa. Kabla hakujawa kings, yeye ndiye alikuwa mfalme wao, anawakomboa anawaokoa. Baadaye wakasema tunataka na sisi mfalme, ili tunapoenda vitani mfalme akapigane kwa ajili yetu. Yaani unaona, yaani Mungu anapigana kwa ajili yenu. Lakini wakaona hapana bwana wewe hai. Yaani sasa ndio shida ya kutembea kwenye sheria. Sheria inakufanya uwe physical man, physical minded. Before they was what living by faith. Pastor alikuwa anaeleza mfano mmoja hapa kuhusiana na kina Enoko. Na watu wanasemaje? Wanasema hivi, akina Enoko waliishi siku ambazo hazina TV, hazina nini. Let me tell you one thing. Enoki, kina Henoko ni watu ambao waliishi kipindi ambacho they was living by faith, not by laws. Yaani hawakuwa chini ya sheria, walikuwa kwa imani. Sheria zimeanza kipindi cha Musa. Yaani hizi tunapozungumzia hizi Torati, yani labda tuseme katika hiyo Torati. Old Testament imeanza kwa Musa. Kina Abraham, kina Enoko, wale ni watu ambao wameishi kwa nini? Kwa imani. Hivi mwahi jiuliza kama Ibrahim ni baba wa imani? Yaani kigezo cha Ibrahim kuwa baba wa imani kimetoka wapi? Because that man was living by faith, not by hizi Torati. Torati ndio Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Na haki na kweli imekuja kwa mkono wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Kwa watu kama kina Enoko, sasa nikitaka kuwaeleza hili jambo, Enoko ni watu ambao wameishi katika kipindi deadly sana pia. Kwa sababu Enoko ni mtu ambaye ameishi kwenye kipindi ambacho malaika wale fallen ndo wameishi pale na kina Enoko, ambao wao ndo wamekuja kuwafundisha watu kusagana, wamekuja kuwafundisha watu mapenzi yote mabaya, kushiriki ngono na wanyama na nini. Ndo kipindi ambacho Enoko alikuwa anaishi. Wewe sasa hivi unaangalia kwenye simu, mwenzako alikuwa hayo mambo yanatokea physically. Kwa usilete excuse mtu wa Mungu. Na ukisema kwamba unajua kipindi kile, yani mpaka Mungu amekuweka kwenye haya maji, yani kama unajaribu kumwambia Mungu hivi, ni bora Mungu ungenifanya niishi kipindi cha Enoko sio sasa hivi. That is a poor thing of judgment. Na Biblia inasema hekima ya mwanadamu ni upumbavu kwa Mungu. Kwa sababu mwanadamu ana excuses. Kwa mfano mtu anaweza kusema, unajua yani kina Musa, yani wana wa Israeli bwana walikuwa wajinga sana. Yani Mungu anawasaidia kabisa. Alafu tena wanarudi kwenye dhambi na nini. I'm telling you, wewe mwenyewe umewahi kuenda mkesha, ukafanyiwa impartation, ukaombewa, ukasema kuanzia leo hii mimi nitanyosha lola, yani naishi maisha haya na haya na haya. Alafu utakuta hawaishi. Kwa wewe na wale hamna tofauti. Don't try to judge other people. You seek for mtu wa Mungu. Tuko pamoja. Yaani tatizo ni kwamba hayo mambo wewe unayaona kwa wenzako. Ndio maana kibanzi na boriti sana. Unatazama kibanzi jichoni kwa mwenzako. Why yours do you have a boriti there? Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So let us return in our content of a believer here. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Kitu ambacho na tunatazama mambo yatakayokusaidia sisi to walk in power. Bwana asifiwe. Walking in power. Keti ile unaposikia kwamba kuna mwanamke aliishi alikuwa anaitwa Catherine Kuhlman. Kuna mwanamke aliishi alikuwa anaitwa Mariam Woodworth Etter. Mariam Woodworth Etter, ukifuatilia historia yake ni kwamba alikuwa anaweza kusimama zaidi ya kilomita 1 hadi 3. Kilomita 1 hadi 3 na bado akizungumza au akirelease power. Power zinaenda kugusa na kupiga watu wa kule. Nini? Alafu kuna mtu mmoja anasema hivi, tumeshafika kwenye huduma, we have reached. You have reached where? Where have you reached? Huyu Mariam Woodworth Etter ameishi kwenye kizazi tulichopo sisi cha Agano Jipya. Hallelujah. In the New Testament. Kilomita ngapi blaza? 1 hadi 3. Wewe ukisimama tu hapo, mtu akasimama pale. Of course naamini kwenye huduma ya kuweka watu mikono, sina shida na hiyo. Hallelujah. Lakini there are people Anamwendea yule mtu wa ng'ambo ya Wagerasi, alikuwa amemwekea mkono na pepo zikamanifesta zikaanza kupiga kelele? No, he was just there. Haleluya. Tuko pamoja. Na ukiangalia kitu kimoja ni kwamba Yesu alienda ng'ambo ya Wagerasi kimaalum kabisa kwa ajili ya yule mtu. Do you know that? Kwa sababu baada ya hapo wale watu walimkasirikia wakamfukuza Yesu. Na Yesu angekuwa yupo pale kwa na Mungu anataka awahubirie watu, Yesu asingeondoka. Ila Yesu alikuwa ameenda kule kwa kusudi lile tu. So one thing that will make you to walk in power and to demonstrate in power is walking by divine guidance and direction. Kutembea katika maelekezo ya kimungu, ambacho hichi kitu Yesu amekifanya sana. Yesu hajaenda mahali popote ambapo tu yeye anataka. Haleluya. Na kuna mahali anasema Yesu aliwatuma wanafunzi wake vijiji vyote wawili wawili, mahali kote alikotaka kwenda. Na walivyoenda maeneo yote ambayo yeye alitaka kwenda, si ndio hivyo? Alipowaagiza, aliwaombea. Kwa walienda na blessings, walienda na anointing ambapo kama yeye alipaswa kwenda kwa sababu amewaombea. Wanafunzi wake walipoenda kuhubiri hayo maeneo, ishara zilitokea, watu waliponywa. Walikuwa ni representative. They are believing in Christ. So the same applies to you. When you walk in the instruction, in the divine guidance and direction, Mungu akikutuma nenda mahali fulani, anakupa na nguo, anakupa na vitendea kazi. Wewe ukiona unaenda mahali alafu vitu havitokei, kuna jambo la kwanza umejiita. Jambo la pili ni Mungu amekuita ila hujafuata maelekezo yake. Na wangapi mnafahamu Apostle Michael Rocco? Apostle Michael Rocco aliwahi enda kwenye mkutano mmoja. Mungu amemwelekeza kabisa, nenda na nini crusade. Alipoenda kwenye hiyo crusade, siku ya kwanza akasema hivi, hawa nawafundisha. Alipotazama ule mji ulikuwa na wafanyabiashara wengi, kwa akawa anasema hawa kwa sababu ni wafanyabiashara, nitawafundisha mambo ya finance. Ni mkutano, ila nitawahubiria namna gani ukiokoka Mungu atakufanikisha, atakufanya prosper. Unajua wale watu ambao unaangalia huyu hapo, najua ni profesa, kwa ngoja niongee nimhubirie kiprofesa. My friend, my dear, the gospel. Yaani ukiona wewe injili yako unawahubiria tu wanaoweza kusikiza ni Wanyakyusa. Mtu wa Marekani akisikiza hiyo injili haelewi chochote, that is not gospel. Sawa sawa. Kwa siku ya kwanza akahubiri hivi, watu hawajapona, yaani watu hawajaokoka wengi, wamekufa sijui wangapi. Haleluya. Siku ya pili watu ambao jana aliwaombea, yani ndio kama kesho wamekuja wamezidiwa. Haleluya. Na hiyo siku akahubiri tena vile vile anavyotaka yeye, ila ndani anamsikia Mungu anamwambia wahubirie neno lingine. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. So anasikia Mungu anapaswa ile kwamba they are hearkening after other gods. Haleluya. Ile kwenye Zaburi sikia anaizungumzaje kwamba kuna mtu anaikumbuka hizo scripture kwamba people are hearkening, yani wanatafuta miungu mingine. Hawahangaiki kunitafuta mimi, ila they are seeking other gods. Kwa Mungu alikuwa anawaambia wahubirie hichi kitu. Siku ya tatu alivyofuata, na anasemaje sasa, tusikilize. Anasema siku ya kwanza wakati anaenda kuhubiri alivaa na suti ya, unajua kuna suti zile za Pastor Chris, ile style ya Pastor Chris. Haleluya. Kwa alivaa suti style ya nani? Ya Pastor Chris. Alipoenda wapi? Siku ya pili akavaa suti style ya Benny Hinn, kwamba sasa leo naenda, yaani maana you are trying to say that you are going with the anointing of Benny Hinn. Haleluya. Wapi? Lakini siku ya tatu, after following the guidance and instruction of the thing which God wanted him to do. Unajua nini kinatokea? Anasema they are just there worshiping. Alipoanza tu kuhubiri, amezungumza tu ile neno, the power, the anakazo came there. Haleluya. Watu wakaanza kufunguliwa. Yaani hapo hujawekea mikono, hujasema wagonjwa njoo. So when you abide and follow the guidance of God, unapolifuata neno la Mungu. Ndio maana katika kitu ambacho nimeshakigundua kwenye utumishi wangu kwa muda huu mchache ambao nimemtumikia Mungu, nimegundua kitu kimoja. Nikiwa naenda mahali popote, Watu na kuhubiri na kufanya nini, huwa natamani sana nimsikie Mungu ananipa neno gani. Sometimes it cannot be even a scripture. Unajua watu tukisema neno, their mind is focused in what? In scriptures. Unajua tunaposema neno la Mungu hatuzungumzii tu maandiko. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Ibrahimu alilisikia neno la Mungu au alikuwa alisikia neno la Mungu? Kwa sababu kama aliishi kwa imani alikuwa amelisikia neno la Mungu. Ibrahimu wapi palipokuwa yeye anasoma neno lililoandikwa. So the word of God is not the written things only. Hallelujah. Tuko pamoja. So when you can even hear a song of few words, and those songs are the word of God. And when you follow that word, the power will manifest. Mahali popote palipo na neno la Mungu pana madhihirisho ya nguvu za Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Kristo ndo nguvu na hekima ya Mungu. So Christ is a power and that Christ is a word. So wherever there is a word, ndio Biblia inasema nafasi inasema hivi, sisi ndo barua inayoishi. Paulo anasema hivi, we are supposed to be a written epistle. Yani we are the walking epistle. Sisi ni barua inayotembea. Maana you are a mobile word. Kwa ukitembea wewe ni neno linalotembea. Neno likikutana na walio wagonjwa linasemaje? Kwa kupigwa kwa Yesu wewe uliponywa. Hallelujah. So you walk by what? By guidance and direction of God. Hallelujah. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho tuliona Yesu akikifanya. Hata Paulo pia amekifanya sana. Natolea tu relevance ya nani? Ya Kristo. Hallelujah. Hata Daudi ili ashinde vita zake alikuwa anamuuliza Bwana, je, nipandie mji huu? Je, niuendee mji huu? Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Utasikia watu wanasema hivi, ili nguvu za Mungu zidhihirike kwenye maisha yako, unapaswa kumpendeza sana Mungu. Kumpenda sana Mungu. Ni namna gani nitampendeza sana Mungu? Namna mojawapo ya kumpendeza sana Mungu ni kwa kuwa mtii, kwa kufuata maongozi ya Mungu. Kama Mungu anasema hivi, David is a man after my own heart. Do you know why? Because David was a humble man and he was walking in guidance and direction. Hallelujah. Tuko pamoja. Siku ile nawafundisha kuhusiana na humility. When we are learning also about the humility of Christ, unajua Yesu anasema hivi, sifanyi chochote kile, sitendi chochote kile isipokuwa yale niliyomwona Baba au yale ambayo Baba ameniambia. So Jesus himself, Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa wanyenyekevu nini? Neema. Kwa Yesu yeye mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii, lakini alifanya yale tu ambayo Baba amemwambia. Hallelujah. That is to show you that huyu mtu alikuwa anatembea katika maongozi na njia ya nani? Ya Mungu. And walking and doing that makes us to walk in what? In power. Unajua kuna mtu nikisema hivi ili utembee katika nguvu, anatamani hapa nije niseme hivi. In order for you to walk in power as a believer, jambo la kwanza la msingi, hakikisha unafunga kavu nusu saa. My dear, my friend, you can fast dry, many dry. Ila kama sometimes haziko katika maelekezo ya Mungu, you can come empty after your dry. Tuko pamoja hapa, zuri la Mungu. Sio vibaya kufunga. Mimi ni mfuasi wa nini? Wa kufunga. Kama hizo 40 nishafunga, 20 na ngapi nishafunga, mifungo ya aina mbalimbali nimefanyaje? Nimefunga. I am a believer of fasting. Hallelujah. Na mimi nimefunga mifungo ambayo mimi nimeamua kufunga. Yaani unajua kuna muda sio mpaka useme nimesikia Bwana akinisemesha sana nifunge. Yaani kuna ile mimi nimeamua kufunga na kuna zile ambazo nimemsikia Mungu akiniambia nifanyaje? Nifunge. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Lakini vitu ambavyo nimewahi kuona ni vyepesi na ni virahisi sana ni unapofanya sawa sawa na Mungu anavyohitaji. Unajua kwa nini nawaeleza hichi kitu? Let me tell you one thing. Bwana asifiwe. Kwenye jambo ambalo wokovu unahitaji wewe umeona njia, yani wewe kwa akili zako umeona napaswa nifunge 10 ili hili jambo lisovike. Wewe si ndio unaona hivyo? Lakini Mungu yeye inawezekana anahitaji kwenye hilo jambo ufanye tu usifu tu, jambo linaisha. Kwa wewe utafunga 10 utakonda, alafu Shangaa baada ya kukonda umeambiwa sasa, umepewa wimbo wa kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa ni kama wewe tu chaneli zako zilikuwa mbali kuweza kusikia kwamba unapaswa kufunga. Haleluya. Kuna watu nimewahi wafundisha hichi kitu kwenye mifungo. Sidhani kama hapa mliopo nimewahi wafundisha. When you are going into fasting, you must prepare even your fasting. Yaani unapaswa ujiandae na mfungo. Watu najua kuna mifungo ya kushtukiza. Yaani unaweza tu ukawa hapa kumbe unatakiwa anze kufunga kutokea sasa hivi. Haleluya. Lakini there are some fastings ambazo you are supposed to be prepared for it. Bwana asifiwe. Unapaswa kujiandaa. Haleluya. Bwana asifiwe. The conduct of a believer or walking in power. Kutembea katika nini? Katika nguvu kama nani? Kama muamini. Blaza unaitwa nani? Gift. Gift, njoo hapa. Unajua, simama tu njoo. Unajua Gift, hakuna somo lolote duniani ambalo mpaka sasa hivi halijawahi fundishwa. Tunajua hicho kitu? Yaani there is no any teaching wewe ambalo unalifahamu ambalo halijafundishwa. Ukiingia YouTube kuna mafundisho mengi. Ukiingia Facebook kuna mafundisho mengi. Ukiingia kila mahali kuna mafundisho mengi sana. Sasa kama mafundisho yapo sana, ni nini sana ambacho kinahitajika? Kwa sababu doctrines, teachings are there. Haleluya. Kuna masomo wamefundisha wazee wa zamani ni yako nondo. Kina Paulo wamefundisha nondo ziko pale, lakini yet still mpaka sasa hivi Mungu Baba anataka walimu wawepo, anataka manabii wawepo, anataka wachungaji wawepo. So what are you going to be teaching there? Wewe utafundisha nini? Kwa sababu kama ni the matter of doctrines, mtu anaweza toka ingia YouTube akayapata hayo mafundisho. Which we need the most, which we need the most is to teach and demonstrate the power. Hallelujah. Is to demonstrate the power. That's why in our teachings we must demonstrate. Na maana nampendaga Aaron Osaka. Anasema hivi, anafundisha alafu anasema this is the time for practice. It is the time to demonstrate. Hallelujah. Ile pia unaweza kurudi kukaa. Ile pia ni kukuonyesha mtu ambaye ameshajijua vizuri, ameshajifahamu. Yaani unafundisha na hubiri, alafu unasema sasa ni muda wa kufanya mazoezi, to demonstrate. Na anapokuwa na demonstrate, kuna mtu anasema kabisa this is a class, yani ni class practical.